Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye press conference ya siku ya leo ambapo ni siku maalum kabisa kuelekea katika mchezo wa dabi, na vitu ambavyo ni vizuri zaidi, tuko kwenye NBC benki hapa kuweza kuzungumza na makocha wote wawili wa Simba Sports Club, kocha Robertinho Oliveira, kocha bora wa mwezi wa 10, tayari ameshakwisha kuwasili hapa kwenye benki ya NBC. Lakini mbali na hilo, yuko na mchezaji wa Simba Shomari Salum Kapombe Baba Esa yuko hapa kuweza kuzungumza kuona namna gani ambavyo watakwenda kuingia kwenye mchezo wa kesho. Lakini kama ambavyo natazama hivi sasa, yupo Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi kuu ya NBC, ndiye atakayekwenda kuongoza huu mkutano na wanahabari kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuanikiza au namna gani ambavyo wanakwenda kuona. Tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea.
Kama umevaa malapa, open shoes, pensi, hauhitajiki eneo hili. Kae kule kama mteja au tusubiri next time, make sure unafahamu kwamba huu ni mkutano. Sababu ya ubisho, hapana, huu ni mkutano mkubwa. So kama unafikiria umevaa open shoes yako, umevaa pensi, tafadhali ishi. Huu ni mkutano wa kuhusu. Ambao Jiandaa kuuliza maswali au ambao watakutana na jambo linalolazimu kuuliza swali, tafadhali waje eneo hili hapa. Hakuna swali tutalipokea kutokea huku. Maswali yote yataulizwa kutokea hapa. Tuko sawa eh? Ambao wamejiandaa kuuliza maswali au ambao watakutana na maswali muda wote ule, wakati makocha ama manahodha wanaendelea kueleza, ukiona una swali la kuuliza, tafadhali sogea eneo hili hapa, utapata nafasi. Usinyoshe mkono ukiwa huko. Uwe eneo hili ili tutakapoanza kupokea maswali basi hiyo sio swali. Lakini pia tutaanza na Simba Sports Club hapa. Kuna tabia imejengeka, kocha na nahodha wa Simba wakiwa wanatoka nje, kuna watu wanahama kwenye press wanakwenda kuulizana nao maswali nje. Ukijichanganya tusilaumiane, hakuna mtu atakugusa. Ukijichanganya tusilaumiane, wala usianze kulalamika kwamba maisha yako yameanza kuwa magumu kuanzia leo. Kama umekuja kwenye mkutano, tulia hapo, mkutano utakapotamatika utaondoka. Kama hujaja kwenye mkutano, nenda kambini huko Simba, Yanga, kaombe watu wakupe nafasi ya kufanya nao interview. Lugha nyepesi, lugha ya mahaba, lakini kwenye utekelezaji wake kidogo mahaba yanapotea. Dakika moja wawili.
Niambie. Safi, umeshaiona? Tupo hapo, wako tayari hapo, ni sisi tu tunasubiria. Wako tayari, ni sisi tu tunasubiria. Eh? Halo. Niambie. Naam. Ila yaani hapa tunasubiria ili waite. Kwa hiyo nilikuwa ni walikuwa wanasubiria pia waseme kama tumeipata ili wawaite makocha.
Bado yeah. Karibu coach.
Hello, how are you? I see you.
Welcome.
Good. Hello.
Oi.
Tena kama kipo juu tukishusha kidogo.
Inatosha.
Tumechukua sio chenyewe. Max chupa.
Just one more.
He stood there for the dangerous situations.
Mm-hmm.
He stood there purposely for the dangerous situations.
Yes. Wow.
Any other guy
Yeah.
apart from that?
Yeah. One question.
Coach, let's bet. How many questions that guy on the black he going to ask you?
Who, yeah, yes, I told me now one question, no more. No more.
He going to ask you like three questions.
Yeah, okay, but I did use the dribbling because I was number 7. I don't worry, don't worry. If you ask me why, I told you back.
Yes.
Yeah, I did that.
I think we have our good friends from outside Tanzania. Eh?
Ni ligi kuu ya NBC, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo ambayo itapigwa hapo kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini leo hii hapa katika makao makuu ya benki ya NBC ambao wao ni wadhamini wa ligi kuu ya NBC, kuna mkutano kati ya waandishi wa habari lakini pia na makocha wa Simba na Yanga kuelekea katika mchezo huo hapo kesho. Namkabidhi kijiti hiki Karim Boimanda ambaye yeye ataenda kutuongozea mkutano huu kama afisa habari wa bodi ya ligi.
Asante sana. Ni mkutano kuelekea mchezo namba 64 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao Young Africans Sports Club maarufu kama Kariakoo Derby. Mchezo huu unakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Novemba 5 kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni. Kabla tujaendelea na mkutano, nitoe nafasi kwa wapiga picha mnato kupata picha zetu hapa mbele, mimi pamoja na coach Roberto Oliveira pamoja na nahodha Shomari Kapombe. Karibuni. Asanteni sana. Ni mkutano wa kiufundi ambapo makocha na manahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini wanazungumza namna ambavyo timu imejiandaa kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari ambao mpo hapa kwa niaba ya mashabiki wengi wa ligi kuu ya NBC walioko majumbani wakitufuatilia sasa hivi, basi tutaomba muulize maswali yanayohusiana na mchezo wa kesho, na kwa yeyote ambaye anadhani ana swali basi atasogea eneo hili la kulia kwangu hapa, basi ili atakapouliza swali aweze kusikika vema. Na moja kwa moja tunaanza na Simba Sports Club ambao ni wenyeji, na tuko tayari hapa na coach Roberto Oliveira pamoja na Shomari Kapombe. Coach, by the way, do you know that people are calling you Mr. Objective Football?
Yes, important. I changed my nickname now is Mr. Robertinho.
Is it okay for you?
Yes, no, it's okay. Mr. Objetivo, because I like too much talk about our performance. I have my plan for play well and win. I don't like talk too much about the some points because about that I have objective. Play well and win.
Thank you, Mr. Objective Football, Roberto Oliveira, aka Robertinho.
Yes.
Okay, thank you. Now it's your good time to give us info about the technical preparation of your team ahead of this Kariakoo Derby.
Okay. Have a question?
Yeah, please start by analyzing technical preparation of our team.
Okay, listen. Listen. For me, no, derby is derby. Everything is possible, okay? It's the first point. If football don't have, it's not exactly science, okay? Everything is possible during 90 minutes. But I respect our opponent, okay?
Because we have a good strategy for tomorrow. Every game we have a new history, okay? But I believe too much in our capacity. I believe too much in the quality of the players, and I have good relationships with the players. It's very, very positive for one ready coach. And I have opportunity tomorrow to repeat the same good performance and win. It's our objective. If for me, I like too much derby. For me, is don't have stress, because I like too much football, stadium full, Maracanã, 200,000 people. I like too much. For me, football is pleasure. It's not stress. About that, I believe too much in our capacity, in my players, in talent of the players, consistency of positive result, and I respect my opponent too.
Thank you, coach. Now, I received 5 questions from the media. Yes, the first question.
Coach, you good?
Good, absolutely.
My name is Musabaha from WASAFI Media. You can call me Elko. I've never lost a game against Yanga. You are in your career, I can say that. And your nickname is Master of Derby. Does it give you a confidence toward the game of tomorrow?
Yes, listen, it's not the first person asking me about this, but listen, I go repeat again. Football is not one exact science, but have two words for me is very important, okay? Personality and confidence for my players, you understand? And tomorrow we have good strategy, okay, new strategy, because what derby, we need respect, we have responsibility. We have responsibility for playing one derby. The coach, technical bench, and the players. But if you have a personality, you need to put outside. Confidence is very, very important, because have your own talent, every team have the talents. But during 90 minutes, you need to show your capacity, your talent. And for me, for my side, I know I have talent. I want to use my talents. The players need to put outside their talent. It's my objective.
That is his objective. Swali la pili, karibu sogea hapa.
Coach, good morning.
Money.
My name is Sostenes Bunguru from Break Media. Coach, your team have conceded at least a goal in 6 games now. Does it give you a pressure ahead of the derby?
My friend, I have 29 years already coach. I have too much white hair. You understand? For me, football is pleasure. Okay? For me, don't have pressure. Have pleasures for play football, for play well. It's my style, you know. I respect every coach. Every coach have their style. My style. I'm a Brazilian coach, okay? I play football in Brazil national team, the best generation in Brazil, okay? After that, I work with Romário in Fluminense. I was responsible for bringing Romário after stay outside the national team and was champion with Fluminense. I love too much play football. It's my job, it's my life. For me, don't have pressure. Every game you need to win. Big club need to win every game. Tomorrow, I respect my opponent because I have important players, okay? But Simba have important players too. About this point, it's my style, it's my mentality.
Thank you, coach. The third question. Yes.
Morning, Coach. Thokozisi from Far Post in South Africa. Coach, I mean, I've traveled all the way to watch the derby. It shows how big the game it is. How do you approach the game? How do you prepare for this game? And what's the message to the players ahead of the derby?
Thank you, our good friend from South Africa.
Okay. Listen, tomorrow have too much emotions. Okay? If you have a possibility, for example, tomorrow maybe have one surprise. Why not? Maybe have a surprise tomorrow. It's my strategy. I cannot talk now about my strategy. But if football is nice, sometimes I use new players, some new players I can change tomorrow because, for example, my opponent have one strong middle field. For example, I need to stop this guy. You understand? I need to block this guy. It's a new strategy. But what's my objective? Tomorrow, give opportunity for the best player start game during the week. Because don't forget, now, Simba Sports Club, between top 10 in Africa is number 5. Number 5, official information of CAF. About what? About our performance and the score goal too much. Because it's good example, one good reference for derby tomorrow, you understand? I go use this positive point for tomorrow. Because, my friend, we respect you, okay? But we are here for winning. My objective will be every time, play well, play strong, stop my opponent in middle field. For what? For score goal and win.
Thank you. And the last question. Last question, yes.
Good morning, Coach. My name is Dennis from Rock TV. I have two questions. First of all, tomorrow you're going to face Young Africans, and when you look at the table, Young Africans is on top of the table, but you have one game in your hand. Winning the game tomorrow, you're going to be on top of the table. So how does that motivate you for winning tomorrow's game? And for what I remember, for the first time when you came to Simba from Vipers, during your training sessions, Kibu Denis was your best player, and now around we see him as we are saying a VIP person tomorrow. He's going to be our guest tomorrow for tomorrow's game. So how do you think that that motivates Kibu Denis for tomorrow's game?
Listen, it's important. We concentrate for prepare one good program for tomorrow, okay? During the week, I repeat, 11 players, okay? He starts every game, but in second half I change in my training, my program, another option. But I don't decide now what's my decision for tomorrow. I wait more one day for decide about this, okay? Second point, my friend, every derby, for working Simba, for working big clubs, you need input in your mind. You work with responsibility because you have fans, you have a name of the club, you have many, many, many responsibility. Is my objective. What's my objective? My friend, respect. If, for example, Kapombe is the best during the week, why not? I go start with him. You understand? For what? Because in football, you need good motivation for winning. You need good motivation for input outside your personality. This is my objective. Football, one coach, in my opinion, cannot talk too much before game. Okay? I think it's better. I respect too much the coach inside the pitch. Because before game, everyone understands the football. After the game, is more than before. But during game, just the coach. Okay? I have responsibility. Never I go bring decision about the bad player for start game. Never. I go give priority for the best player during the week in the last games for start game tomorrow.
Thank you, Mr. Objective. Are you going to miss any player today, tomorrow?
Yes.
Yes, I think just I have just one small problem with Israel, okay? Because Israel is injured, but I wait the decision of doctor today for decide if I can use or not.
Thank you. Then let's give chance to Shomari Kapombe atufungulie kodi na yeye. Thank you, coach.
Thank you.
Don't leave there alone. Yeah, stay there.
Yeah, sure.
Yeah. Making sure.
My right back.
Yeah, sure.
The best right back in Tanzania for me.
Yeah, tumemalizana na coach Roberto Oliveira Robertinho aka Mr. Objective Football, na sasa tuko na Shomari Kapombe. Shomari, dabi nyingi sana kwenye miguu yako. Hii ni nyingine na kwenda kuongezeka. Ni nini faida ya michezo hii mingi, wewe kushiriki michezo hii mingi kwako na kwa timu yako, kabla hujaelezea namna ambavyo wachezaji mmejipanga kwenda kupambana na Young Africans Sports Club kesho?
Ya, kwanza naweza kusema kwamba mimi binafsi nimecheza michezo hii mingi na experience nayo, lakini mimi binafsi napenda kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo mikubwa ambayo inafanya mchezaji uwe mkubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafurahia kuendelea kucheza michezo hii na nimejiandaa kutoa kile nilichokuwa nacho kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wangu.
Maandalizi ya wachezaji kwa ujumla.
Sisi kama wachezaji tumeweza kufanya maandalizi vizuri na technical bench letu wameweza kutuandaa vizuri kiakili na kimwili vile vile kuelekea katika mchezo huu, na imani maandalizi tumepata wiki nzima hii tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huu, na vile vile tumeandaa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mchezo huu na kuweza kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo huu.
Asante Shomari, na niwakaribisha sana habari. Maswali matano kwake Shomari Kapombe. Kama una swali basi sogea hapa ili uweze kusikika na wale ambao watakuwa nyumbani sasa wanatufuatilia. Karibu hapa, karibu. Karibu sana.
Yes, Shomari, ni miongoni mwa wachezaji ambao mmecheza mechi nyingi za dabi. Ni kitu gani ambacho ni ngumu experience ama haujakizoea kabisa kwenye mchezo mkubwa wa dabi?
Naweza kusema kwamba mchezo huu kitu ambacho unaweza kusema kwamba sija experience kwa sababu mchezo huu una hisia kubwa za watu na unatazamwa na watu wengi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni jukumu letu kubeba hisia hizo za wapenzi wetu na wanachama wetu kuweza kuwapatia ushindi. Kwa hiyo kikubwa ambacho nachoweza kusema kwamba sija experience nacho katika michezo hii ni moja kwa moja kuweza kuimagine mechi itakuwaje. Lakini kwamba kwa imani yangu maandalizi tuliyofanya na walimu walivyotuandaa tunaweza kwenda kupata performance nzuri kabisa na matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili kwake Shomari Kapombe.
Shomari, hapo Sabato.
Poa.
Mpira wa sasa hivi hauwezi kuepuka takwimu. Mmeruhusu magoli mengi, wenzenu hamjaruhusu magoli mengi. Hamjafungwa, wenzenu wamefungwa katika michezo ya ligi mpaka hivi sasa. Mko chini ya wapinzani wenu ambao mnakwenda kukutana nao kesho kwa sababu mna mchezo mmoja ambao hamjacheza. Kutokuwa mkiwa nyuma, yani mkiwa mna mchezo mkononi, inawapa hari kwenye kupambania mchezo ili mrudi kileleni.
Naweza kusema kwamba kitu cha kwanza umesema kwamba tumeweza kuruhusu magoli mengi, na nadhani hicho kitu walimu wamekiona na pia tumeweza kukifanyia mazoezi katika viwanja vya mazoezi. Kuna vitu ambavyo walimu wameweza kurekebisha na wameweza kutuongezea. Na vile vile naweza kusema kwamba kuwa chini ya mchezo mmoja sisi haituweki chini, kwa sababu malengo tuliokuwa nao ni ya msimu mzima. Kwa hiyo malengo tuliokuwa nao katika kila game ni kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hilo ambalo ndio tunaliangalia sasa hivi.
Asante. Swali la tatu kwake Shomari.
Shomari, mechi kama ya kesho mashabiki hawategemei kitu
Cha kwanza kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tunahitaji support yao kubwa, kwa sababu sisi hatuwezi bila wao na wao hawawezi bila sisi, na wao wakiwa nje kama mchezaji wa 12 wanaweza kutupa nguvu sisi ili akuweza kufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa nayo. Sisi kama wachezaji tumejiandaa kuwapa performance nzuri na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la nne kwa Shomari Kapombe. Swali la nne. Sogea hapa karibu.
Mimi binafsi nimecheza michezo mingi na huu pia unaokwenda unakuwa mchezo mwingine. Mimi binafsi naweza kusema kwamba nimejiandaa vizuri kwa ajili ya kuwapa performance nzuri mashabiki wangu na wanachama wangu ili waweze kupata furaha katika siku ya kesho.
Swali la tano na la mwisho kwake Shomari. Yes.
Shomari Shalom. Kwanza mnaenda na mchezo mkubwa kesho, timu kubwa mnacheza na timu kubwa nyingine. Pengine kwa upande wenu mlipokeaje kwanza taarifa imetolewa na msemaji wa klabu ya Simba Dabi kwamba Kibu Denis atakuwa mgeni rasmi kesho? Hii kama wachezaji imewapa nguvu gani na pia mnahakikishaje labda pengine morali ya Kibu Denis kwa sasa ikoje kuelekea?
Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba kuna vitu ambavyo vinaongelewa nje, sisi kama wachezaji hatuwezi kuviingiza ndani ya timu. Kinachoongelewa nje tunakiacha nje kwa sababu inakuwa ni pressure iko nje. Sisi kama wachezaji tuna focus nini mwalimu anachotuambia na nini kitu timu ina ambacho inahitaji. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeconcentrate katika mchezo wa kesho kuweza kwenda kupata performance nzuri na matokeo mazuri. Na vile vile tunawa respect wapinzani wetu kwa sababu tumeona kwamba wamekuwa na kiwango kizuri katika mashindano yote. Kwa hiyo hilo pia mwalimu amelifanyia kazi na ametupa mbinu ambazo ni nzuri ambazo zitaenda kufanya kazi katika mchezo wa kesho.
Ya, nakaribisha swali la mwisho, bonus question kwake Shomari. Yes, karibu.
Majina naitwa Pasco. Naona kila mmoja ameuliza maswali ambayo amependa kuuliza, lakini mimi ningependa kuuliza swali kwamba hii nadhani itakuwa ni dabi ya kwanza tangu maboresho ya uwanja wa Taifa. Tumeshuhudia kwamba zaidi ya asilimia 30 61 zimefunguliwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Taifa. Tumeona PPP, taa, wiper na vitu kama hivyo. Wewe kama mchezaji au wewe leo unakwenda kuwakilisha wachezaji wenzako, una nini cha kumwambia Mheshimiwa Rais juu ya maboresho hayo ambayo amefanya kwenye uwanja wa Taifa?
Karibu.
Asante. Kwanza kwa niaba ya wachezaji, sisi timu ya Simba tangu uwanja ulipofanyiwa marekebisho tumekuwa ndio timu ya kwanza kucheza katika uwanja huo, na quality tulioikuta sio ile ambayo ilikuwa mara ya kwanza, tumekuta quality kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwanza tunapeleka shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu na viongozi wote kwa ujumla ambao wameshirikiana kuweza kurekebisha maboresho, kufanya maboresho makubwa katika uwanja. Na kuelekea katika mchezo huu, kutokana na maboresho yalopatikana, na imani mchezo utaenda kuwa mzuri na kila mchezaji ataonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Na imani kwamba hata watu waliokuwa mbalimbali wa nchi mbalimbali watautazama mchezo huu kwa kupitia nyanja tofauti, na imani kwamba tutaonekana wachezaji wote na Tanzania kwa ujumla itaonekana mpira wake umefikia wapi.
Asante sana Shomari, asante coach Robertinho, na niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo huo.
Shukrani baba.
Yeah.
Okay, bro.
Sasa kabla sijawakaribisha Young Africans Sports Club, naomba niketi katikati, nina ujumbe kidogo hapa ambao, yes, kabla sijawakaribisha nitakuwa na ujumbe mfupi kwenu wanahabari wa Tanzania, wapenzi wa ligi kuu ya NBC Na ujumbe huu ni tangazo rasmi la maafisa wa mchezo wa kesho. Ninakwenda kutaja waamuzi waliopewa jukumu la kucheza mchezo wa kesho. Match commissioner wa mchezo wa kesho atakuwa ni Hosea Lugano kutoka Lindi. Mwamuzi wa kati atakuwa Ahmed Arajiga, huyu ni kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi namba 1 atakuwa Mohamed Mkono kutoka mkoani Tanga. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Kasimu Mpanga kutoka hapa Dar es Salaam. Na mwamuzi wa akiba ni Ramadhani Kayoko kutoka hapa Dar es Salaam. Mtathmini wa waamuzi ni Nasoro Hamduni kutoka mkoani Kigoma. Asanteni sana, na sasa tuendelee na mkutano. Tukirejea sasa kuzungumzia masuala ya kiufundi kwa upande wa Young Africans Sports Club, na mimi nirejee kwenye kiti changu. Hiki hakikuwa kiti changu, nilikaa kwa muda kwa ajili ya kueleza hilo jambo. Asanteni.
Good morning.
Yes, tayari tuko na coach Miguel Gamondi wa Young Africans Sports Club pamoja na nahodha Dickson Job. Bila shaka wako tayari kutueleza namna ambavyo Young Africans Sports Club imejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo namba 64 maarufu kama Kariakoo Derby. Coach, how do you take it to be called Master Gamondi?
I'm a little bit surprised. I'm happy because he's they calling master, because maybe they think the fans thinking I'm a good coach. No, I don't know. But it's not about what the people calling you. It's about what you can show to the fans.
Thank you, Master Gamondi. And now the ball is on your feet. The media is waiting to hear from your side. Welcome.
Thank you very much. Mambo, good morning, everybody. I don't know, is I waiting the question?
Can you just give them a brief explanation of how have you prepared your team ahead of this clash?
Okay. We are very happy to play this big derby. Personally, I'm very pleased to be part of this derby. We prepare very well. We work a good week to do what you need to do to work and what we need to do for to win the game tomorrow. I'm happy with the job they give the players this week. I'm fully confident and trust in this group of players, and I'm very positive tomorrow we can make a very good game. Will be a nice derby, and all the nation can enjoy the football of the, no doubt, the best two teams here in Tanzania.
Thank you, Coach. And I'm going to accept 5 questions, technical, concerning the game.
Coach, good morning.
Morning.
You played your first derby knockout tournament. Tomorrow you are going to play your league game. Can we expect a different test in tomorrow's game?
Yeah, for sure. Tomorrow will be different, totally different what we played before and in the cup game, because it's another stadium, another pitch, another condition. This one the second game in the season for both teams. Now we play enough game to play in the way like we want to play, and I think will be much, much better game tomorrow than the last derby, and I expect that for sure.
Thank you. The second question.
Karibu.
Coach, my name is Sabana from Wazalendo Media. You never win against Simba.
Sorry?
You have never win.
I play one game and you told me I never win. You made me laugh. Sorry, sorry, sorry.
It's okay.
Yeah.
The game of tomorrow, is it a chance to break the record?
Yeah. My friend, with all my respect, you cannot ask me, you never win. Like I play 10 games. At the beginning, I think this question for you is not in the right direction. Huh? I don't need to break any record. We play one game. We draw. Simba never beat me, I can tell you. Simba never beat me. Eh? I changed. It's not the record about me. It's Yanga. Eh? It's the club. The club is bigger than me and the old people.
There is third question.
Good morning.
Morning.
You're on top of the table, and if you win tomorrow's game, you will continue being on top of the table. While if you win tomorrow's game, then you're on top of the table. So how does that motivate you to win tomorrow's game?
Thank you for the question. Nice question. Yeah, we are in the top of the log, but the other team have one game in hand. We need to win because 3 points is very, very important. If we win, we can arrive normally. If the other team won the game in hand, we can be in the same position. But like every game, 3 points that are very, very important. Eh? And we take out the context from the derby for us, especially for us as a coach, we need to win the 3 points more than the derby. I know for the fans, for the history, the derby is very, very important. But we need to think in the log. And this is a good, good question. I hopefully we can get there, that and continue in the top. Thank you very much.
Thank you. Fourth question.
Greetings, Coach.
Hi.
Good to see you again. Coach, I'm just trying to understand from
Can you introduce yourself, please?
Mthokozisi Dube from Far Coast in South Africa. Coach, I'm trying to understand the mentality of the players when it comes to the derby, about the approach. Do you find that it's different when they are playing a derby, like in terms of the approach and the desire to, is it different from any other game? Then obviously, if you may allow me, just to find out how far is Skudu in terms of Skudu Makudubela in terms of progress in the team.
How far is? Ah. Yeah. Morning. Thank you for the question and thank you for people South Africa to come and to see this derby. It's an honor for us. Good question as well. I don't believe it's different the approach. Yes, everybody is more motivated to play this derby. Maybe you play a few times in life a derby like that. But don't forget, Yanga have 10 players, more or less 10 players in the national team, 7 players in the Tanzania national team, 3-4 players in the other national team. They have enough experience, huh? And to manage this situation, to anxiety, to arrive to the game and prepare well. I didn't see any change in the way we training. We training normally, we prepare a game, very crucial game, very important, but we want to play this type of game because you play against a very strong team and you need to be better than them. You need to prepare a master plan for to beat them, and the player, they are ready for that. But I don't believe it's too much different about the other team. Yes, the motivation is not the same when you play in away, when a team, like you know, everybody can come in to park the bus and wasting time, and the motivation is different. And play in front of this crowd is much, much better. The second question about Skudu is your countryman. I'm happy with him. He working hard. He was unlucky to be injured in the first game he played, and after it's difficult to come back to win a place in a team who is doing well, doing very well. But like every player in the team have a role Have a strong point, have a weakness point, and Skudu will be a help for us in some moment of the game, some games, like everything. But I'm very happy with him. I know the fans, they love him because he's make a show off and that, but we need as well efficacy. But I'm very happy with him. He's a good exponent from South African football. Thank you.
So your under 20 is doing great. The last question to the coach, Miguel Gamondi. The last question, please. If no question, then I can wind up the session before welcoming Dickson Job. Yes.
Morning.
You are the incredible start of the season. You are going to play one of the team that have got very good quality as your team. What precautions do you take towards what precautions do you take?
What? Thank you very much. As I said before, I think no doubt the both teams that are the best team in Tanzania. We analyze each other. For sure, the other coach analyze us, we analyze, we saw them. We know they have very strong point and they have weakness, like we have as well. In a derby like that, you can make a plan, you can make precautions, you can make everything, but when the referee is starting, you must be in the feet, in the legs of the players, and sometimes one mistake, something can change the game. And Johan Cruyff always say, the football is a game of mistake. The team who did less mistake will be the winner. And in a derby like that, the high tension, everything is about not don't doing mistake, easy mistake. I think this is the most important thing. And after, the team who will play better will put the ball in the net, for sure he will win.
Thank you, coach.
Thank you.
Please extend your seat. Tumemalizana na kocha Miguel Gamondi. Na sasa tunakwenda moja kwa moja kwa nahodha Dickson Job ambaye kwa hakika tulikuwa na Shomari Kapombe hapa muda mfupi uliopita. Mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania, umekuja wewe mlinzi wa kwetu nyumbani Tanzania. Tunajivunia sana nyie wawili, lakini pia tunajivunia uzoefu wenu kwenye michezo mikubwa ngazi ya klabu na ngazi ya taifa. Kwa upande wako Dickson, kwa niaba ya wachezaji ambao wamekupa maelekezo ya kuja kuzungumza hapa kwa niaba yao, mmejiandaaje kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho na mashabiki wa Young Africans Sports Club watarajie nini kwa siku ya kesho?
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu kwa upande wao tunaamini wamemaliza kile ambacho wanahisi tunaweza kukifanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuwahakikishia mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya Jumapili. Tunaamini tutapambana kwa 100% na kupata matokeo katika mchezo huo.
Asante Dickson, na nakaribisha maswali matano kwake. Maswali matano, na kwa sababu Shomari amejibu bonus question na yeye inabidi ajibu bonus question. Karibu kwa swali la kwanza
Naitwa Shomari natokea Sport. Msimu wetu mchezo huu kwa miaka Sports umekuwa hamjapata matokeo mazuri katika ligi kuu ya ndani, lakini vile vile mmekuwa mkipata matokeo mazuri sana endapo alikuwepo kiongozi wa nchi. Je, ukitamani katika dabi hii ya Dar es Salaam aje kuwepo tena Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza ni faraja kwetu tunapocheza huku kiongozi wa nchi akiwepo katika uwanja. Sisi kama wachezaji tunamkaribisha aweze kukaribia katika mchezo huo, na tunaamini katika upande wetu tutampa furaha katika mchezo huo na utakuwa mchezo mzuri na wenye matokeo mazuri kwa upande wetu.
kuhusu kutopata matokeo. Ameuliza swali la kwanza, matokeo mazuri.
Kwenye kuhusu kupata matokeo naamini ni aina ya mchezo tu. Hata ukiangalia katika mchezo uliopita dhidi yao walikwenda kutufunga kwenye penalty. Kwa hiyo kwenye matokeo ya dakika 90 ilikuwa ni normal kwetu. Yaani ilikuwa 50-50. Kwa hiyo kwa mchezo huu tuna focus, tunahitaji matokeo ya pointi 3 ili kuweza kuongoza katika msimamo.
Asante, karibu swali la pili. Swali la pili, sogea hapa tafadhali.
Huu ni mchezo mgumu kweli kweli na ni mchezo wa tofauti sana kuwezekana kuliko hata michezo mingine ya ligi kuu ambayo mmecheza. Kwenu nyinyi mmeupa uzito wa kitofauti pia au mnaupa uzito sawa na mechi zingine za ligi kuu?
Mchezo kama huu ni mchezo ambao pia una uzito wake kwa sababu ni watani wetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kuhakikisha tutapambana kwa 100% na kuweza kupata matokeo. Ukiachana na uzito wa mechi, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuongoza ligi.
Swali la tatu kwake Job.
Mambo, naitwa David Pasco. Jana jioni tuliona katibu wa itikadi na uenezi Mheshimiwa Paul Makonda ameahidi kila timu itakapopata goli atatoa ng'ombe mmoja mmoja kwa kila goli, kila goli ng'ombe mmoja. Hii inaenda kwa motivate vipi wachezaji?
Hiyo nayo ina nafasi yake kwa kile, kwanza tunamshukuru kwa kile ambacho amekiona na ameweza kutoa motivation kama hiyo. Kwa hiyo tunaamini hata sisi wachezaji inatuongezea nguvu kwa sababu tunapata matokeo, lakini baada ya hapo tunapiga msosi, unajua.
Asante, karibu swali la nne.
Yes, naitwa James Edu, ni commissioner. Diki, katika mchezo uliopita ligi kuu dhidi ya Simba umepoteza kwa mara na unacheza kwenye eneo ambalo pengine ukifanya kosa ni rahisi sana kupoteza mchezo wa kesho. Waambie mashabiki wa Yanga jinsi gani mmejiandaa kwenye eneo la kitu na kuhakikisha kwamba mnawazima Simba
Kikubwa kwenye nafasi yetu tumejiandaa vizuri na tumepokea maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Na katika mchezo wote unajua center back au beki yoyote nyuma anafanya mistake, na maana ndo tunaweza kuruhusu goli, lakini kwa upande wetu tumejipanga vizuri na tunahakikisha kuweza kupunguza makosa yetu au ikiwezekana kuyaondoa yote ili kuweza kupata matokeo.
Swali la tano na la mwisho.
Kwa majina naitwa Sophie Job, mchezo wa mwisho ambao mmeupoteza, unaweza kutuambia morali yenu ni ipi kuelekea mchezo huu?
Unapokuja mchezo kama huu, mchezaji kama mchezaji, morali ni kitu ambacho kipo tu natural kinatokea kwa sababu ni mchezo mkubwa na kila mchezaji anahitaji kucheza ili kuweza kuonyesha performance yake. Kwa hiyo sisi kama wachezaji morali iko juu na tutapambana kwa 100%.
Asante. Swali la bonus, kwa sababu Shomari amejibu swali la bonus hapa, basi tumkaribishe. Yes, karibu.
Kwa majina naitwa Pasco. Tunaamini kwamba mashabiki wanapokuwa wanakuja uwanjani wengi wao wanakuja na pombe yao ya kulewa, lakini na pindi mchezo unapokuwa tofauti inakuwa kidogo kuna hisia, wengine wanakuwa wananunua viti, wengine wanafanya fujo mbalimbali, kitu ambacho sio kizuri. Na tunaamini kwamba kuna gharama kubwa sana inatumika sasa hivi kwenye kurekebisha uwanja. Sasa wewe ukiwa mchezaji mzawa, una nini cha kuambia mashabiki juu ya wanapokuja matokeo yao uwanjani hapo yanakuwa tofauti na fujo ambazo wanajaribu kuleta, ukizingatia uwanja unarekebishwa?
Mimi naamini mashabiki wetu wa Yanga ni mashabiki wa cheshi na waelewa. Kwa hiyo mimi kama kapteni ningependa pia kuwasisitizia na kuwaomba kesho itapotokea matokeo ya aina yoyote basi wawe watulivu kwa sababu timu yao ni iko bora na iko nzuri na tunaamini katika siku ya kesho tutapata matokeo mazuri.
Mwambie na Simba pia.
Mashabiki wa Simba pia naamini nao pia ni waelewa vile vile. Kwa mimi na imani yangu sasa sijui wao. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba kesho wawe watulivu kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo mzuri na tunaomba tushiriki kwa pamoja na tufurahie, na yoyote atakayefungwa basi atulie hivyo hivyo.
Asante Dickson, asante coach.
Thank you.
Niwatakie maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.
Thank you very much. Thank you.
Ya, ndugu zangu, tumefika mwisho wa mkutano wetu huu kuelekea mchezo namba 64 kati ya Simba Sports Club na Young Africans Sports Club, mchezo unaofahamika kwa jina la Kariakoo Derby. Mchezo utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 11 jioni kesho Novemba 5. Tukutane Benjamin Mkapa.